Karibu tena mpenzi mtazamaji wa Boom TV, lakini kama bado hujasubscribe unaweza ukasubscribe na ukabonyeza alama ya kengele ili kuweza kuwa wa kwanza kujipatia taarifa zetu. Lakini jambo kubwa ambalo limetufikia ni baada ya Paula Kajala kuonekana ana mimba, na hiyo mimba inasemekana ni ya msanii Harmonize, kitu ambacho kimeendelea kuwashangaza mashabiki wengi sana mtandaoni, na mwanadada mwenyewe Kajala ameweza kuja na kumwamuru mwanaye aweze kuitoa hiyo mimba, kitu ambacho kimeshangaza baada ya Paula kuonekana amemgomea mama yake kuitoa hiyo mimba na anahitaji kuilea na aweze kujifungua. Lakini leo siko peke yangu hapa studio, niko na mchambuzi wangu mahiri kabisa, yeye ataenda kuzungumza kwamba ni kitu gani ambacho alipaswa Paula aweze kukifanya, amsikilize mama yake aitoe hiyo mimba, au pengine aweze kubaki na msimamo wake kwamba asitoe hiyo mimba mpaka hapo ambapo atajifungua. E bwana, mambo vipi?
E bwana, safi kabisa, sijui wewe.
Uko poa? Mimi niko poa. Jambo kubwa ambalo limeendelea kutrend katika mitandao ni kuhusiana na Paula kuonekanika kwamba mpaka sasa ana mimba, na ikisemekana kuwa hiyo mimba ni ya msanii Harmonize, na mama yake akamvaa mwanaye kwa kutaka aitoe hiyo mimba. Wewe kama mchambuzi ambaye uko katika tasnia ya sanaa kwa muda mrefu, unaweza ukazungumziaje kauli ya mama yake Paula kumtaka atoe mimba?
Kwa namna moja au nyingine ni kwamba bi mkubwa pengine anaona kitu kama vile ni tuseme ni nini, ni hiyo naita nini, kama vile aibu ya, kwa sababu mwanaume huyo alishatembea naye ama alishakuwa naye kimahusiano. Mwisho wa siku leo hii mwanaye tena vile vile ana mimba ya mwanaume huyo huyo. Kwa hiyo hiyo ni aibu, si mzazi yeye tu, mzazi yoyote yule lazima angelichukulia hivyo.
Na mimi ninavyotambua kwamba serikali yetu ya Tanzania au sheria yetu ya Tanzania hairuhusu mtoto au mwanamke kuweza kufanya abortion, yani kutoa mimba. Hili wewe pia unalionaje? Labda inaweza ikawa yeye mwanadada Kajala pengine amejisahau kwamba kufanya hili jambo ni kinyume na sheria zetu za nchi, na hata hivyo kwa Mwenyezi Mungu pia ni kitu ambacho hakubaliani nacho au hakijaruhusiwa, kwa sababu ukiangalia Kajala wao ni watu ambao wanaonekanika kwao ni watu wa dini. Hii nayo pia unaionaje au unaizungumziaje wewe?
Kwa namna moja au nyingine swala la kutoa mimba kama hivyo ulivyosema kwamba ni kinyume cha sheria za nchi, vile vile pia ni kinyume cha maandiko ya vitabu vya Mwenyezi Mungu ama vitabu vya kidini. Lakini kwa namna moja ama nyingine ni kwamba kama nilivyosema mara ya kwanza kwamba mama anaona aibu, hiyo ni aibu ama fedhea, kwa sababu mwanaume mmoja kutembea na kuku na kifaranga wake inakuwa ni aibu sana. Ya, ndio maana mama anaweza akachukua uamuzi kama huo imadi kuficha hiyo aibu.
Na huyu Paula anaendelea kuwa na picha gani au ni mtoto wa aina gani? Kwa sababu tumekuwa tukiona mambo mengi sana yakiendelea kutrend yakimuhusu yeye Paula, mara ametoka na huyu, mara ametoka na huyu, mara wameachana, mara anatoka na mwanaume ambaye ametoka na mama yake. Huyu binti yeye ni binti wa aina gani? Anaendelea kutengeneza taswira gani kwa Watanzania labda?
Kwa mila ama desturi za Kitanzania, kwa msichana kama huyo kwanza ni si mfano wa kuigwa. Wenyewe wataalamu wanakuambia weka mbali na watoto, kwa sababu mambo anayoyafanya ni mambo ya kiutu uzima zaidi kushinda hata umri wake. Yaani inafika tamati anatoka na watu ambao hata wamemzidi umri kabisa. Ushaona hadi hapo eh? Ni kwamba huyu binti ni ana tabia mbovu sana, yaani hafai hata kuigwa hata mara moja. Yeah.
Na ukizungumzia labda Paula ana tabia mbaya, hafai kuigwa na jamii, ni kweli tunaweza tukakubali kulingana na matendo ambayo mwanadada Paula amekuwa akiendelea kuyafanya na yanaonekanika katika macho ya watu. Lakini hizi tabia mbaya zimetoka wapi? Kwa sababu tunatambua kwamba kuna ule msemo unasema samaki mkunje angali mbichi. Je, unaweza ukaniambia kwamba hizi tabia zimetoka wapi? Labda ni wazazi wake ndo wamefeli kumfundisha maadili mazuri, au pengine analisi tabia hizi kutoka katika upande wa wazazi wake?
Naweza nikasema hivyo kwa namna moja ama nyingine, ama vile vile pia naweza nikasema kwamba pengine hajapata malezi ya kimila wala malezi ya kidini, tunaweza tukasema hivyo vile vile. Yani maana yake itakuwa kalelewa kimjini mjini sana, kwa sababu Tangu mwanzo mamake ni msanii, labda akachukua uamuzi wa kumlea tu mwanaye kama yai bila kumfanyia kitu chochote. Na vile vile pia mtoto umleavyo ndivyo akuavyo vile vile, kwa sababu kisayansi zaidi wanasema kwamba mtoto tangu akiwa na umri wa miaka 2 anaanza kuiga vitu kutoka kwa wazazi wake. Pengine Paula tangu alivyokuwa mdogo mpaka hapa alipofikia, yeye ni mtu wa kuiga vitu haswa haswa kutoka kwa wazazi wake. Labda pengine anaiga, labda anamuiga mama yake ama vipi, kwa sababu mama yeye ni mtu mzima afu anatoka na watoto wadogo, na yeye mtoto mdogo sasa anaamua bora nitoke na watu wazima.
Kwa hiyo hapa ni kama unajaribu kuzungumza kwamba Paula hakukosea, ila aliyekosea ni mama yake kwa sababu ametoka na mtu ambaye alikuwa anaendana kutoka na binti yake.
Ni hivyo. Vile vile pia ni matamanio ya kimwili labda ya Paula, lakini kwa namna moja au nyingine tunaweza tukasema ni sawa, kwa sababu mama anatoka na watoto wadogo. Sasa kwa nini mtoto naye asilipize? Kwa imani ya dini yangu mimi nasema kwamba utakachokifanya wewe basi na mwanao vile vile atakuja kukifanya hiko hiko na pengine akazidi. Kwa hiyo Paula kwa namna moja au nyingine ni sawa tu na huo msimamo wako aliokuwa nao kwamba hawezi kutoa mimba ya Harmonize, aendelee kuwa nao hivyo hivyo, kwa sababu mwisho wa siku ni kwamba hata akitoa pengine inaweza kumsababishia matatizo makubwa yeye mwenyewe, labda ugumba, asipate tena mtoto ama vipi, yote yanawezekana, ama kupelekea hadi kifo kabisa.
Na huyu Harmonize ni kijana wa namna gani? Anautoa wapi ujasiri wa kuweza kutembea na mama, lakini vile vile anatembea na mtoto ambaye ni mtoto wa mwanamke ambaye alikuwa akitembea naye? Yeye je, Harmonize ni mtu wa aina gani? Labda kwako wewe unaweza ukamzungumziaje Harmonize?
Harmonize tunasema ni limbukeni. Kwa utaalamu zaidi tunasema ni limbukeni kwa sababu mwanzo alikuwa ni mtu ambaye maisha yake ni ya chini sana. Sasa baada ya kuwa tayari ana maisha mazuri, akaona ngoja nianze kutoka sasa na wasanii hadi nione ladha za wasanii zinakuwa vipi. Mwanzo kabisa alikuwaga na yule Mchaga yule anamuita nani. Baadaye kaenda akatoka na Kajala. Sasa anaona maisha ya usanii ni mazuri zaidi, kumbe maisha yako hivi, kumbe anavuka sasa mipaka mpaka inafika tamati anatoka hadi na watoto ambao wa mwanamke ambaye alishatoka naye sijui na nini. Yeah.
Bwana, niseme tu kwamba asante sana kwa uchambuzi wako na nadhani kwamba inatosheleza kuwafahamisha wasikilizaji wa Boom TV kile kinachoendelea, na tutakutafuta time nyingine itakapoturuhusu. Nasi hatuna la ziada, tuna sign out. Bye bye.